Mahakama ya Upeo ikishurutisha IEBC kuruhusu ukaguzi wa sava zilizotumika katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9 mwaka huu, upande wa walalamishi ulidai kuwa tume hiyo ya uchaguzi ilipuuza amri ya mahakama na kuwanyima ruhusa kukagua sava. Hata hivyo, upande unaowakilisha IEBC ulisisitiza kuwa sava zilifunguliwa na wakaguzi kuruhusiwa, ila hapakupatikana hitilafu zilizodaiwa. Kauli iliyopingwa vikali na mawakili wa walalamishi wakiongozwa na Philip Murgor. Hassan Mugambi ana maelezo kamili.
Ripoti ya ukaguzi wa sava za IEBC iliwasilishwa mahakamani hii leo, huku wakili wa walalamishi Philip Murgor akidai kuwa IEBC ilikiuka amri ya mahakama kwa kukataa kufungua sava zote. Kulingana naye, wakaguzi hawakuruhusiwa kuingia na kuasisi sava zilizotumika katika uchaguzi wa Agosti 9. Murgor akidai kuwa IEBC iliwanyima fursa ya kuzamia kile alichokitaja kuwa uovu uliotendeka katika sava hizo.
The IEBC refused to grant access to the forensically imaged servers. Instead, the server administrator projected the vSphere, which is the virtual server application management system, on the whiteboard to demonstrate the access to the servers.
Wakili huyo akilalama kuwa kuna mengi ambayo yanafichwa na IEBC, kwani kuna ushahidi wa kufutwa kwa ithibati kuwa wapo watu walioingia wakafanya ukarabati na kisha kutoka katika sava hizo.
Aliens accessed this server 180 times or thereabouts.
Murgor pia alisema kuwa IEBC ilidinda kuwaelekeza wachunguzi wa walalamishi kukagua kudukuliwa kwa sava za IEBC. Madai yaliyoungwa mkono na wakili wa upande wa walalamishi Njoki Mboshe akisema kuwa kulikuwa na ushahidi wa kutosha kuwa sava za IEBC ziliingiliwa. Mboshe akifichulia mahakama kuwa badala ya kuonyeshwa kile kilichoendelea, IEBC iliambulia kuwaonyesha mifano ya sava na wala sio sava zenyewe.
They said the best they could do was to give us a clone image of the server. When we said, let's proceed, or when our agent said, let's proceed, it became clear that to generate a forensic image, there was the requirement for the development of what is called a forensic image hash. My ladies, honorable members of the court, it was then asked for the IEBC, because they wanted to give us this clone to generate the hash. What did they say? They said, oh no, the judiciary should generate the hash.
Akisema kuwa kampuni ya Smartmatic inadaiwa kudinda kuwaruhusu wakaguzi kuangazia kilichoendelea. Hata hivyo, upande wa IEBC ulikanusha madai hayo na kusisitiza kuwa walifuata amri ya mahakama na kuruhusu uchunguzi wa sava zao. Wakili Dennis Nkirichia akisisitiza kuwa kile ambacho hakikutolewa ni neno siri pekee, yani password.
So my lady, access was provided to the server, and indulge me, I read something that was noted by the registrar on page 17, supervised access. Agents were granted supervised access to the live server through an interactive session. All their concerns and questions were exhaustively answered through querying of server for logs, not by mouth, not by explanation, by their own queries to the server. My lords, my lady, I was there.
Nkirichia akimkosoa Murgor kwamba kulikuwa na sava 8, akisisitiza kuwa sava ni moja peke yake. Baada ya vuta ni kuvute kuhusu sava za IEBC, hatimaye zilichunguzwa na ripoti hiyo kuwasilishwa mbele ya mahakama, na sasa majaji 7 wa mahakama ya upeo wataangazia ripoti hiyo pamoja na hoja za mawakili wa pande zote kabla ya kutoa uamuzi wa iwapo sava hizo ziliingiliwa au la. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.